Sheikh Abbas naona kama kwamba mpindwa. Sasa hivi nimemwambia nani? Namwambia huyu bwana alikuwa mpindwa kwa sababu bado hajapiga mathna wa thulatha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko na mwanakamati mwenzetu hapa na ambaye amekuwa accompanied na wazee wetu. Ningependa atueleze, ajitambulishe mwanzo, aeleze kuhusu event, alafu atueleze sisi tuna mipango gani kama For Jesus Aquatics.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Said Salim Said. Mimi ni mwanakamati wa For Jesus Aquatic Club. Hii club yetu tuko na chairman wetu anaitwa Amin na kuna secretary wetu anaitwa Jamal Mujahid. Madhumuni ya klabu hii ni kuwatoa vijana katika mambo ya mitaani, mambo ya mihadarati, mambo ya madrugs, wote kuwaleta pamoja, kuwatia katika mchezo huu wetu wa swimming.
Shabiri.
Na swimming ni mojawapo katika sports ambao pia ni sunna, na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza sana, wafundisheni vijana wenu kuogelea.
Murad.
Sasa sisi tunachukua hiyo hadithi na tunaitumikia, tunaitilia nguvu, tuwachukue vijana wetu wote kutoka upande wa mihadarati ambao wengi wao wako chini kwenye mabahari huku, wako chini katika majabali. So ni njia moja ya kuwafuata kule kule na kuwachukua na kuwaongozesha na kuwatia katika sunna hii ya kuogelea. Hao ndio madhumuni yetu makubwa, na twaomba masponsors ambao kwa wako watusaidie sisi, kwa sababu sisi wenyewe pia huwa tunakusanya kusanya vipeni vyetu ambao mbao zetu ni ndogo, lakini tu Mwenyezi Mungu atupatie nguvu na tuzidishie na tupate pia masponsor atusaidie ili kuwasaidia hawa vijana kuwatoa katika janga hili ambalo lilioko ku cost kwetu sote na kila mmoja analijua. Tuwatie katika mambo ya sports, ni njia moja ya urahisi. Apart from kuogelea, kuna na mambo ya mipira, kuna mambo ya michezo ya kila aina, lakini kama sisi For Jesus Aquatic yetu ni upande wa swimming, ndio tunachukua hii ni advantage ya kuwachukua kwa urahisi watoto, kuwatia hapa na kuwaongozesha kwa njia yetu ya dini.
Ungependa kuambia nini watu ambao hawajafika hapa leo?
Kwa watu ambao hawajafika hapa wamekosa mengi hapa. Ya kwanza, swimming yenyewe ni dawa ya mwili, inaondosha magonjwa mengi, mambo ya kisukari, mambo ya moyo, mambo ya mafigo, mambo mengi sana. Wewe mwenyewe ukitoka hapa siha yako ajisikia vizuri, na wote waliogelea hapa, vijana na wazee wote, mashallah, ukiwaona ni watu ambao wana nguvu. Hata Sheikh hapa Abu Shuraim pia ni mwenzetu pia naye huogelea, lakini leo hakupiga kutoka kule For Jesus. Tutamsisitiza pia next time, yeye yake ni hapa hapa.
Abu Shuraim leo ametoa sababu, alisema sijui yeye ni mgonjwa mpaka amevaa majacket, lakini twajua sababu tukiziona.
Yuko off leo eh? Oh, mashallah. Kabisa kabisa.
Tutazijua sababu tukiziona. Ningependa, asante sana Sheikh Said, ningependa mzee wangu pia hapa ajitambulishe, atueleze kuhusu experience yake ya event ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abbas Wazir. Mimi ni kamati katika hii Sport Jesus Aquatics Sports, na hii experience ya leo ni experience ambayo kwamba yahitajia wazee turudi kwenye tizi. At least tuendelee kufanya zoezi kwa wingi, maanake zoezi la bahari ni zoezi ambalo kwamba Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema kuwa watoto wajifundishe kuogelea, watu wazima tufanyeni tizi, at least to keep fit inshallah. Wazee tunahimiza wajitolee kwa wingi, waje wasaidie at least katika kuendeleza hili jambo, ili watoto wetu waweze kufaidika, watoke kwenye mitaa, watoke kwenye mihadharati, at least waweze kujiendeleza inshallah. Jazakallahu khair, nafurahi. Muhimu ni kutia tizi jamaa. Muhimu wazee tujitokeze kwa wingi, at least next time ikitokea tupate wazee wako wingi hapa, wanashinda wa vijana walioko hapa inshallah.
Ungependa kuambia nini vijana wetu?
Vijana waendelee hivyo hivyo kufanya tizi. Hii ni opportunity kubwa ambayo tuko nayo. Coach Twalib alhamdulillah amejitolea kutrain watoto wote, ameacha kazi zake, ameacha mambo yake mingi ili kuhakikisha watoto at least wanafanyishwa mazoezi. Kwa hivyo wazee tuwahimize watoto waje kufanya zoezi kwa wingi inshallah. Jazakallahu khair. Shukran.
Asante sana. Ningependa tupate mawili matatu kutoka kwako inshallah.
Salamu alaikum. Wallahi mimi nafurahi sana kukutana hapa. Wallahi imenitia motisha mkubwa sana kuona watoto wako hapa, lakini kitu cha kusikitisha ni kuwa yani wanati wa hapa wazee hawezi kuja, hata watoto baba zao pia hawako, ndugu zao hawako. Function kama hii leo, angalia leo Lamu Culture, kila mtu ankwenda kule. Hapa ingekuwa leo wazee wamekuja wenyewe kuangalia watoto wao, walimu wao wakaja, umma ukaja ukawapa morali. Sasa wazee wenyewe pia hawataki kuangalia watoto, lakini mechi ya Manchester leo na Liverpool watakwenda kuangalia.
Mimi nashukuru tumekuja hapa, mshukuru Saidi, mshukuru pia governor kwa mchango wake kwa mchango huu, lakini society iko wapi? Business people wa Mombasa, kwa nini hamuji kuwasaidia watoto? Angalia, bonesha watoto wale kule hawa. Young people hawa. Leo ni kitu cha aibu kubwa. Hakuna watu community inawasaidia. Alafu mnasema watoto wahuni, watoto wapiga vipanga. Nani hata mzee wao hakuna hapa hata mmoja hapo. Wazee wenyewe hawaji. Next time bwana, tujeni tuwasaidie watoto bwana, tuwape morale financially, wasaidie watoto, wapae zawadi. Inshallah waongoke. Hii ndio kitu muhimu inatakana katika society.
Ningependa uwaambie, uwapatie, uta advise vipi vijana wetu kwa wale waliokuja hapa na wale ambao
Mi kitu na advise, mi na advise kama sisi tulikuwa mafootballer, alhamdulillah mpaka leo tunaona tume maintain, sisi tunafanya mazoezi. Watoto endelee na mazoezi, waache uhalifu, wamogope Mwenyezi Mungu, waheshimu wazazi wao na wasome, waendelee hivi hivi na Mwenyezi Mungu atafanikia maisha yao. Lakini sisi umma tusio umma maiti. Huu umma umekufa. Leo kama Sunday ni aibu, watoto wako peke yao, hata wazazi hawako. Unaona, ingekuwa wazazi wamekuja, ingekuwa ni function ya skuli, wangekuwa wamejaa hapa. Na pia kuna chakula cha bure, biriani iko. Labda hukujua kama kuna biriani wangekuja. Ashuke.
Na ulisema majina yako ni gani?
Mimi naitwa Shabir Nurdin.
Uko?
Mimi ni mfanyabiashara, niko Mombasa, niko Kilifi na nilikuwa footballer, nimecheza Faisal 1981, nikacheza Wanderers, nikawa katika federation na sasa ni mwanaharakati tu.
Asante sana, asante sana.
Shukrani.
Kama mlivyosikia wanabiashara na katika wale all the other stakeholders, mambo tuliyofanya ni makubwa sana, na kwa yale ambayo yatakuja bado ni makubwa. Tungeomba mtuunge mkono, hapa ni njiani. Tungeomba mtuunge mkono inshallah. Asante sana. Na kwa sasa hii pia ningependa nimkaribishe mwanakamati mwenzangu ambaye yeye ndo amekuwa lead na chairman wa hichi kikundi, na ningependa atueleze kwanza, ajitambulishe, alafu atueleze kuhusu event ya leo, experience yake, na kama yeye pia aliogelea kutoka kwa boti ama alianzia For Jesus. Manake wazee leo nimeona kuna wengine ambao wameanza kwenye boti. Nataka watueleze kidogo. Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Amin Tamimi na mimi ndio chairman wa For Jesus Aquatics. Alhamdulillah, tumeanza hii harakati tangu 2018 na si 2018 peke yake, kila skuli zikifungwa huwa tuko hapa sisi kwa hii event, na twajaribu kutoa vijana kwenye mazingira mabaya. Leo vijana wetu wapigana kwa mapanga, waibia watu kwa mapanga, waua watu, watumia madrugs, watumia mogokaa, kila aina ulevi. Na alhamdulillah tuwashukuru, kila tukiwaita vijana wetu wanaitikia mwito wetu kuja kutunga mkono. Na sisi huwa kawaida kila tukifanya event kama hizi twashukuru alhamdulillah, tumefanya nyingi, na huwa tunatoka kutoka For Jesus mpaka hapa Chuda Water Sports ama Alishan, na alhamdulillah vijana wetu wote wanaogelea kutoka Chuda Water, kutoka For Jesus mpaka Alishan, na twashukuru wanafika salama alhamdulillah.
Ni kilomita ngapi?
Kilomita hapa takriban kilomita 4 au 5 ndio tunaogelea kutoka kule mpaka hapa, na twashukuru alhamdulillah vijana wetu wamefika salama, na inshallah mengine tutazungumza baadaye. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ungependa kuambia nini vijana?
Ningelipenda kuwashajiisha kuwa kuogelea ni sunna na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza. Kwa hivyo ningelipenda vijana waje watunge mkono, na kama nkufundishwa, tuna coach ambaye anafundisha watu kuoga, na watafundishwa inshallah na watapata mengi manufaa katika kuogelea inshallah.
Ungependa kuambia nini sponsors wetu ambao wametudhamini siku kama leo?
Wallahi mimi ningelipenda mwanzo kuwashukuru chama chetu cha For Jesus Aquatics kwa kujitolea kwao. Lao kama si wao event hata isingelikuwa, na wale masponsors ambao wanaojitolea kusponsor events kama hizi, na wahimiza waendelee kusponsor kwa sababu ili jambo la kheri na thawabu yao inshallah iko kwa Allah. Na tuwashukuru Abu Shuraim kwa kujitolea kwake na kutuunga mkono. Naomba jamanini pia musapoti channel ya Abu Shuraim. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.